Toa maelekezo kwa ngazi zote za wataalamu wa kilimo katika mkoa wa Songwe. Nilitoa maelekezo kwamba ninataka sasa wataalamu wa kilimo wafanye kazi karibu na wakulima, na wakati huu ni wakati wa kilimo. Kwa hiyo nimepita kuangalia utekelezaji wa yale maagizo ambayo nimekwisha yatoa. Sasa nilichokibaini ni nini? Nilichokibaini ni kwamba kwa ngazi ya wilaya, kwa upande wa Mbozi, ngazi ya wilaya pale, mtaalamu wa kilimo wa ngazi ya wilaya hafanyi vizuri, hatembelei, hakutekeleza yale maagizo yangu. Kwa hii siku yangu ya kwanza ya kutembelea wilaya ya Mbozi nimegundua hatekelezi hilo, lakini nimekuta baadhi ya watendaji wanafanya vizuri, kama kule nilikoanzia kule Igamba, wale akina mama wataalamu wa kilimo wanawatembelea wakulima, wanawapa ushauri na mashamba yamekwenda vizuri, na yule ambaye hakupokea ushauri shamba lake limefanya vibaya. Hii inathibitisha kwamba wale wakina mama, hata wale wakulima wenyewe nilivyoongea nao, wanathibitisha kwamba ukaribu wa wale watendaji umekuwa mzuri. Lakini hapa nina wasiwasi kidogo kwa shamba hili ambalo nimesimama. Ni kweli ni shamba zuri, lakini kuna vidudu viharibifu viko kwenye mahindi hapa. Sasa ndio namuuliza mtaalamu wangu, ulishamweleza na kumwelekeza huyu mkulima dawa nzuri ya kuua hawa wadudu kabla hawajaharibu sana shamba? Inaonyesha hajawa karibu kwenye swala hili la kuua hivi vidudu vinavyoharibu haya mazao. Kwa hiyo bado nasisitiza kwamba wakulima, wafanyakazi, wataalamu wa kilimo wawe karibu na wakulima. Hili ni agizo, hili nitalisimamia kwa nguvu zote ili wakulima waweze kufaidi nguvu wanayoitumia kwenye kulima.